Katika mkoa wa Songwe, hususani katika mji wetu wa Tunduma, na mimi nawapongeza, hongereni sana. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Waziri Charles Tizeba, mimi ni naibu waziri wako wa kilimo, na kwa maana hiyo hii shughuli ni ya kwako na wewe ndio mgeni rasmi, lakini nimepewa nafasi ya kusalimia. Lakini kabla sijakaa, kwa kweli kama naibu waziri wa kilimo na mimi vile vile naomba nichukue fursa hii kuipongeza sana kamati ya maandalizi ya shughuli yetu yote hii kwa maandalizi mazuri ambayo mmeyafanya hadi kufikia siku ya leo. Vile vile ninawapongeza sana wananchi wote wa mkoa wa Songwe na mikoa ya jirani kwa kujitokeza kwa wingi kwenye kuadhimisha maadhimisho haya ya 38 ya Siku ya Chakula Duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunaelewa kwamba kauli mbiu ya mwaka huu inasema matendo yetu ni hatima yetu, dunia bila njaa ifikapo mwaka 2030 inawezekana. Na sisi kama Wizara ya Kilimo tunasema hakika hii inawezekana, kwa sababu pia serikali ya awamu ya tano ni serikali ya hapa kazi tu, na tumejipanga kama Wizara ya Kilimo kuambia Wanasongwe, kuambia Watanzania kwamba serikali ya awamu ya tano inawapenda, inawajali, pamoja na changamoto zote ambazo mmezisema kwenye sekta yetu ya kilimo, ambayo waziri wetu wa kilimo ambaye ni mgeni wetu rasmi wa leo anakuja kuwaletea habari njema ambayo pia itakuwa ni sehemu ya changamoto ambazo tunazo. Kwa hiyo kwenye hilo mimi namwachia waziri wangu, yeye atazungumza na naomba mumsikilize kwa makini. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunaelewa kabisa kwamba upatikanaji wa chakula nchini ni kweli umeendelea kuongezeka kwa sababu uzalishaji wa mazao ya chakula kwa msimu wa miaka 10 kuanzia ule 2008 mpaka 2009 mpaka leo hii tunazungumza 2018. Mheshimiwa mgeni rasmi, na wewe mwenyewe kama waziri wa kilimo unaelewa, kuanzia tani 10,773 hadi tani 16,981 kwa kuzingatia kile kigezo umeongezeka, na hii ni zaidi ya 100%, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini pamoja na haya yote ambayo tunayazungumza na ukilinki na siku yetu ya leo, ukweli ni kwamba chakula bora kwa lishe bora. Ndio maana Mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa aliposimama hapa amesema mikoa hii ya nyanda za juu kusini ndio tunalima chakula kwa wingi, lakini udumavu pia asilimia yake ni kubwa. Kwa maana hiyo siku kama ya leo ni muhimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, jana nilikuwa hapa, nimetembelea mabanda yote ya hapa. Ukweli ni kwamba katika siku hii ya muhimu kuwa na chakula haitoshi, lakini tunahitaji vile vile, ndugu zangu Wanasongwe na mikoa jirani na Watanzania wote, tuwe na kitu kinaitwa lishe bora. Lishe bora kwa chakula, kwa sababu tusipokuwa na lishe bora, ndio haya mkuu wangu wa mkoa ambaye amesema udumavu utaendelea kuongezeka. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimshukuru na nimefarijika sana kumsikia mkurugenzi wa shirika la chakula duniani FAO, na yeye akisisitiza juu ya umuhimu wa ushirika. Ushirika kwa maana ya kwamba ndiyo sababu itakayoweza kuwakomboa wakulima kujiunga katika vyama vya msingi na ushirika. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wote wabunge, madiwani na wananchi wa mkoa wa Songwe, ninawashukuru na kuwapongeza sana. Nichukue fursa hii kuwatakia maadhimisho mema ya Siku ya Chakula Duniani kwa mwaka huu 2018 kwenye mkoa wetu wa Songwe. Mungu awabariki, asanteni sana.